Serikali iangalie namna nzuri ya kupeleka hizi fedha kulingana na uhitaji wa eneo husika. Tuache habari ya kupeleka kila eneo milioni 400. Imekuwa uniform kila sehemu, kijijini hapapitiki milioni 400. Kinondoni kwa Mheshimiwa Songoro milioni 400. Haya, Mheshimiwa Mionde yeye kwa Songoro haoni shida kwamba barabara si simenti, hapana. Yeye anakuja na kitu kingine tofauti. Mimi nataka gorofa, niko mjini. Sasa ili twende vizuri, kila mmoja apewe kulingana na uhitaji wa eneo lake. Ikiwa fedha haitoshi, tutekeleze kwa awamu. Lakini tukiendelea kufanya hivyo, tunatengeneza mazingira ya wizi kwenye halmashauri zetu. Mwingine anaongeza fedha, mradi umepelekwa milioni 400 kwenye halmashauri X, umekamilisha shule vizuri tu. Halmashauri Y inasema hapana, hapa inabidi tuongeze kama milioni 100 ndio tukamilishe. Kwa nini? Kwa sababu hapa maji ni shida, uchimbaji wa visima na vitu vya namna hiyo. Sasa ingekuwa imefanyika tathmini tangu mwanzo, pasingekuwa na hii loophole. Ukishatengeneza mazingira ya mtu kujiongezea fedha baada ya fedha iliyoidhinishwa, maana yake unatengeneza mazingira ya serikali kupigwa. Kwa hiyo tuiombe sana serikali, mnapopeleka fedha za utekelezaji wa miradi inayotokana na serikali kuu, pelekeni package kutokana na uhitaji wa eneo husika. Hilo nadhani limekaa vizuri. Waziri amekazia Mheshimiwa Rema, lakini nimelitolea maelekezo mahususi kwa sababu mimi nilifuatwa na baadhi ya wabunge wanataka tufute utaratibu wa shule za halmashauri kuwa na shule za English medium. Lakini nikafikiria nje ya boksi, nikaona inawezekana ni wadau au ni wafanyabiashara wa shule za sekondari katika maeneo fulani fulani, na wenyewe wanaweza kuwa wanapata competition ya kukosa wanafunzi kwa sababu kuna hizo shule za English medium za halmashauri. Sasa namna ya kwenda nalo sisi hatuwezi kufuta, na tunataka ni utaratibu mzuri, na tungependa serikali hata shule zake zote kama wananchi wangependa ziwe English medium, lakini ziwe bado ni shule ambazo sisi wananchi wa kawaida tuna afford, tuna uwezo wa kupeleka watoto wetu. Taratibu nyingine zote zisiathiri utolewaji wa elimu katika maeneo husika. Basi. Sawa mkurugenzi wetu. Haya, mimi niwashukuru na niwapongeze sana halmashauri kwa maamuzi.
Na sisi ametuamini kumsaidia kwenye eneo dogo la sekta ya elimu. Juhudi za Mheshimiwa Rais ni kubwa kwenye sekta hii ya elimu, ikiwemo na kushusha pesa kwa kiasi kikubwa. Kama nilivyokwisha kuzungumza awali, tuna mradi wetu wa Boost ambao unakwenda kutengeneza mazingira mazuri ya vijana wetu kujifunza na kusomea, na ni mradi ambao una thamani ya shilingi trilioni 1.1. Lakini tuna mradi wetu wa SEQUIP ambao ni elimu ya sekondari kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha mazingira ya sekondari, una thamani ya shilingi trilioni 1.15. Na leo kipekee tumepata fursa ya kutembelewa na kamati yetu ya Bunge kuja kuona juhudi za serikali lakini usimamizi wa miradi hii ya katika shule yetu hapa Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwenye eneo hili dogo la shule za msingi, na kama mnavyofahamu mwaka jana mwezi wa 10 tulifanya maboresho au tulipitisha sera yetu ya elimu ambayo sasa kwa upande wa shule za msingi tutaishia darasa la 6 na baadaye kutakuwa na michepuo miwili kwa upande wa elimu ya sekondari ya chini. Kwa hiyo sera yetu inasema hivyo, na katika sera ile ukienda upande wa lugha ya kufundishia tumetoa nafasi kwa lugha zote mbili ziwe zinafundishwa kwa maana ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa sera tumepokea maelekezo, tumepokea maagizo ya kamati yetu ya Bunge ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo. Ijapokuwa jambo hili liko kwenye sera, tunafahamu kwamba watekelezaji wa sera hii ni wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tutaenda kukaa kwa pamoja ili kuweza kuangalia namna bora ya kufanya haswa katika uendeshaji wa shule hizi ambazo sasa hivi zinaanzishwa za English medium, tukiangalia umuhimu wake, tukiangalia uhitaji wake kwa jamii, ili tuweze kuweka utaratibu vizuri kuhakikisha kwamba haimuumizi mtu wala haimtenganishi au kusema kwamba tunakwenda kuwabagua raia wa Kitanzania, kuwabagua watoto wa Kitanzania labda kwa rangi au kwa uwezo wao. Na hilo ni jukumu letu sisi kama Wizara ya Elimu, tumelipokea, tunaenda kulifanyia tathmini, tunalifanyia kazi na baadaye tutakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha jambo hili linakaa sawa sawa.
Ya cha nguvu za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika eneo hili, katika shule yetu ya Richard Mgana, wananchi walijitolea kufanya usafi katika eneo hili wakati wa mradi unaanza, lakini pia walijitolea pia na kupanda majani. Lakini katika upande wa fedha hakuna fedha ambayo tulipokea kwa wananchi, hawakuchangia. Lakini mchango wao mkubwa katika kufanya usafi pamoja na kuweka majani. Lakini pia kuna swali jingine ambalo linasema kwamba fedha ambazo hazijatoka halmashauri milioni 134, mradi utakamilika lini na kwa nini fedha haijatoka? Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tushafanya reallocation ya fedha ambapo muda wote kuanzia sasa itaingia. Na kwa nini imechelewa? Kwa sababu tulikuwa tumefunga mwaka, tulikuwa tuna katika zoezi la reallocation, la reconciliation pamoja na ufungaji wa mahesabu. Kwa hiyo tayari kupitia ofisi ya mstahiki meya, kwa maana kwamba kamati ya fedha tayari ishaidhinisha na fedha muda wote kuanzia sasa zitaingia katika shule hii ambazo milioni 134, na baada tu kuingia fundi amesema tutampa wiki 3 ili akamilishe mradi huu kwa 100%. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilizungumzwa hapa ni swala la baada ya kupata mradi huu wa BOOST, changamoto mwanzo zilikuwa ni zipi na baada zitakuwa zipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme tu kwamba baada ya kupata huu mradi wa BOOST, BOOST inasema kwamba tujenge madarasa ya msambao. Lakini changamoto tulioipata kwamba Kinondoni hatuna maeneo. Kwa hiyo ilikuja mradi wa BOOST na maelekezo yake na ramani yake na kila kitu. Kwa hiyo sisi tulichelewa kuanza mradi, kwanza tutakuwa kuomba kibali ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa maana kwamba badala sisi kwenda kwa msambao twende kwenye ghorofa. Lakini pia marekebisho ya ramani. Hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinasababisha mradi wetu huu uchelewe. Kwa hiyo hayo yote yalifanyika baada ya kwa sasa tumepata kibali, timu ya watumishi wenzangu kwa maana kwamba mainjinia walikaa sasa kwa pamoja kuweza kufanya mabadiliko sasa ya ramani kutoka katika msambao kuja katika mfumo wa ghorofa. Kwa hiyo ndio changamoto, lakini baada ya hapo changamoto ni Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa Mwenyezi Mungu ameturuzuku vizazi, kwa maana kwamba kila siku watu wanazaliwa. Kwa hiyo changamoto ya wanafunzi itaendelea kuwepo kadri ambavyo sisi Mwenyezi Mungu atakapojalia kutuleta katika dunia hii. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunasema kwamba Kigogo ni mojawapo ya kata ambazo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi zenye watu idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo tutaendelea kadiri ambavyo tutapopata wanafunzi wengi na sisi tutaipokea na tutaendelea pia kutatua changamoto hiyo kwa kujenga madarasa mengi, lakini pia kuna shule ya jirani Mkwawa iko karibu ambapo pia tunajenga pia kwa mfumo wa ghorofa. Kwa hiyo tutatarajia kwamba hapa atakapokuwa wengi tutaweka katika eneo jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine mfumo wa ratio ya vyoo. Ratio ya vyoo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wadada, kwa wasichana ni watu 20 kwa tundu moja la choo, lakini kwa wanaume ni kwa wavulana ni watu 25, wanafunzi 25 kwa vyoo. Kingine Mheshimiwa Mwenyekiti ambacho wakijajua hapa, je, bajeti itakidhi thamani zote? Kama nilivyosema awali kwamba wakati tunapokea tu mradi kwa njia ya msambao tulikaa tukasema kwamba jumla ama thamani ya mradi huu ni bilioni 1.1, ambapo serikali kuu ilituletea milioni 475, lakini tukakaa katika vikao vyetu tukasema kwamba ni vyema hili jengo tukamaliza kwa ukamilifu, kwa maana kwamba tukajenga gorofa ambapo tuliongeza jumla ya milioni 682. Kwa hiyo baada ya projection hiyo ya fedha, kwa hiyo tunatumai kwamba hii fedha itakamilisha mradi huu wote.
Na iliomba kibali cha kutekeleza mradi kwa muundo wa ghorofa lenye thamani ya shilingi bilioni 1,158,000,000 ambao uliridhia na OR TAMISEMI. Hivyo halmashauri iliahidi kuongeza shilingi milioni 682,764,000. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 4 mwezi wa 8 2023 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 4 mwezi wa 2 2024. Kutokana na changamoto mbalimbali za kiutekelezaji, fundi aliomba kuongezewa muda mpaka tarehe 3 mwezi wa 9 2024. Fundi wa mradi huu anaitwa Mohamed Sudi Mbegete ambaye ni loko fundi kwa gharama ya shilingi milioni 174. Utekelezaji wa mradi. Mapokezi ya fedha na miundombinu inayojengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kufikia tarehe 24 mwezi wa 8 2024, jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1,025,300,000 kimetumika kati ya shilingi bilioni 1,158,000,000 zilizokadiriwa, ambapo shilingi milioni 475,300,000 zimetokana na mradi wa BOOST na shilingi milioni 550 za mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa mwaka wa fedha 2024/25, jumla ya shilingi milioni 132,764,000 zimetengwa kukamilisha mradi kwa sehemu iliyobaki. Miundombinu iliyojengwa ni vyumba vya madarasa 18, matundu ya vyoo 36, jengo la utawala na kichomea taka. Miundombinu hii ni ongezeko la vyumba vya madarasa viwili, na matundu ya vyoo 10 kulingana na mwongozo wa mradi wa BOOST uliotolewa. Aidha, kuna chumba kimoja cha ziada katika sakafu ya chini ambacho kitakamilishwa na kutumika kama chumba cha tehama na maktaba. Utaratibu wa utekelezaji wa ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi unatekelezwa kwa utaratibu wa force account kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na PPRA Mei 2020, ambapo kamati mbili za ujenzi na mapokezi na uhakiki wa vifaa vya ujenzi ziliundwa. Mradi huu ulisimamiwa na kamati ya ujenzi ambapo katibu ni mhandisi wa halmashauri na mwenyekiti ni mwalimu mkuu, ambapo wataalamu kutoka idara ya uhandisi na ugavi ilishirikiana katika kazi za ujenzi na manunuzi. Jamii ilishirikishwa kwa kupewa taarifa za mradi kupitia vikao mbalimbali na waliteua wajumbe ambao walishiriki katika kamati zilizotajwa hapo juu. Sehemu ya pili, tatu, hatua ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa mradi huu wa shule mpya umefikia 90% ya utekelezaji. Aidha, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ya awali ya mfano na matundu 6 ya vyoo msambao umekamilika na watoto 49 wanatumia. Pili, ujenzi wa sakafu ya chini unaohusisha vyumba vinne vya madarasa, jengo la utawala na matundu 10 ya vyoo umekamilika kwa 100%. Namba tatu, ujenzi wa ghorofa ya kwanza unaohusisha vyumba 6 vya madarasa na matundu 10 ya vyoo umekamilika kwa 88% na ujenzi wa ghorofa ya pili inayohusisha vyumba 6 vya madarasa na matundu 10 ya vyoo umekamilika kwa 88%. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zilizobaki ili mradi uweze kukamilika kwa 100% ni pamoja na kupaka rangi jengo lote, kupiga chipi nyuma ya jengo, kuweka milango madarasa 12 na vyoo 20, kuweka tiles madarasa 6, vyoo matundu 20 na baraza sakafu ya kwanza na ya pili, miundombinu ya umeme, maji na vifaa vyake katika sakafu ya kwanza na ya pili. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukamilika kwa mradi huu kuna manufaa yafuatayo katika jamii, kwa sababu utasaidia kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kuwa na miundombinu rafiki yenye ubora na inayozingatia usalama wa wanafunzi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum. B, utapunguza msongamano katika shule za jirani za Mapinduzi na Gilman Butihinda. Pia utasaidia kuongeza fursa ya wanafunzi wengi kupata elimu bora kwa kuongeza uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali na darasa la kwanza.